Je, kuna jambo ambalo viongozi wengi bado hawajaliona lakini Wakenya tayari wanalizungumza kila siku? Kwa sababu wakati baadhi ya wanasiasa wanaamini ya kwamba pesa bado zinaweza kubadili mawazo ya wananchi, mitandao imeanza kuonyesha taswira tofauti kabisa. Video chache tu zimebadili mjadala wa taifa na kila siku watu wanauliza swali lile lile. Leo tutapitia video tano ambazo zimezua mijadala mikubwa nchini Kenya, kutoka kwa mwanaharakati aliyetoa hela yake mwenyewe hadi wanawake wanaotoa kauli kali zilizotikisa mitandao, pamoja na mahojiano ambayo yameibua mjadala mpya kuhusu Linda Mwananchi. Tazama hadi mwisho alafu niambie wewe unaonaje?
Na watu wanalia ati pesa hakuna kitu. Hii pesa yote tuko tumesanyia Sifuna, hii pesa yote hii. Hii pesa ni ya Sifuna.
Weka baby, weka baby, Weka baby, weka baby.
Pay bill, pay bill. Pay bill, pay bill. Unaona huyu ni secretary mwenyewe kabisa. Hii ni pesa tumechangia nani?
Sifuna.
Tumechangia nani pesa?
Sifuna.
Weka baby.
Ona hii damu bwana.
Linda Mwananchi.
Wakati wengine wanaamini siasa huendeshwa kwa pesa nyingi, mwanaharakati mmoja ameamua kutuma ujumbe tofauti kabisa. Katika video hii anasema wazi kuwa yeye si tajiri, lakini pesa kidogo aliyonayo yuko tayari kuitoa ili kumuunga mkono Edwin Sifuna. Hoja yake si kiwango cha fedha, bali ni ujumbe wake. Anaamini kuwa mgombea anayechangiwa na wananchi huwa anawajibika kwa wananchi wenyewe. Pia alituma ujumbe mkali kwa Rais William Ruto na washirika wake akidai kuwa si kila jambo linaweza kubadilishwa kwa nguvu ya pesa. Kauli hizi zimeibua mjadala mkubwa mitandaoni, huku wengine wakiziona kama ishara za namna baadhi ya wananchi wanavyojitokeza kushiriki kisiasa.
Guess what? I'm not a rich guy, but I have a 20 bob and I'll give it to Sifuna. Another one gives him 50, another 100, another 200, another 1,000. So Sifuna is a candidate being owned by Kenyans, and therefore he's answerable to Kenyans. It also goes to tell William Ruto and Akina Sudi, who had been saying watakarabati wako na pesa, that your money is useless in 2027. Nobody cares. Nobody even will look at it. We will take it. Kwanza tutaikula mpaka wako na formula. Tutaikula tau, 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 tau. And then once we are done, we will vote for the candidate we want. So any other foolish person who is amassing money or has kept some money somewhere, I have a war chest for the campaign. Let me tell you, if you are wise, just keep it for your wife and children. Alternatively, waste it on Kenyans. But Kenyans will go, they will put their money on their candidate, and they will vote for their candidate. Kenya has changed forever.
Lakini kama ulidhani hapo ndipo mjadala unaishia, subiri uone kilichofuata. Mwanamke mmoja aliibuka na kauli ambayo iliwashangaza wengi. Alisema kama kuna siku Mungu atambariki kupata mume, angependa awe mtu mwenye sifa kama Edwin Sifuna. Akaenda mbali zaidi na kusema hata kama angeitwa kuwa mke wa 75 bado angekubali. Kauli hii ilizua maelfu ya maoni, wengine waliiona kama utani, wengine kama ishara ya namna baadhi ya wananchi wanavyomkubali Sifuna kisiasa, huku wengine wakibishana kabisa.
Kama nitaolewa, Mungu anibariki mwanaume kama Sifuna. Sifuna hata akiniambia leo hii amenipenda na mimi ni bibi wa 75. I will be married.
Osoro.
Hallelujah.
We, enda kwangu.
Afadhali kuolewa na mwanaume anaitwa kama Sifuna. Anaingia mahali hivi mkutano, nyota inaingia. Watu wanakusanya. Unajua mtu kama huyo ukikaa na yeye hivi, baraka zinaanza kumiminika. Nimuongezee na hao watoto wa ex werefu. Tunaendelea sasa, tunakuwa development and management engineering. Nyinyi mnasemaje? Ha? Hebu unakaa bibi ya mheshimiwa.
Lakini wakati hayo yakitokea mitandaoni, video nyingine kutoka Western Kenya ilianza kusambaa kwa kasi. Ni video inayoonyesha viongozi kama Wycliffe Oparanya, Elsie Muhanda na wengine, na hii ndio video ambayo imewafanya watu wengi waanze kutengeneza meme baada ya baa kugeuka kanisa baada ya chupa mbili tatu za kinywaji. Na haya yote yakiaminika ni Edwin Sifuna ameyaleta.
Just kneel down.
For your, can we all just please kneel down?
Yeah, let's kneel down.
All of us is not okay.
Yeah. Let's kneel down and pray.
Governor kneel. We can all kneel down, right?
Naomba hapo mbele kuanzia leo tuone nafuu na tupange mambo yetu ili tukifika hapo mbele na sisi pia tuwe kwa uongozi wa nchi hii. Naomba Mungu atusaidie.
Kama hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
You so much. Thank you, Your Excellency. Thank you, Woman Rep Honorable LC.
Kisha tukahamia studio za televisheni ambapo mjadala wa kisiasa uligeuka kuwa hisia kali. Hii ni baada ya jamaa huyu kuona mtangazaji anamnyima nafasi ya kueleza hisia zake kikamilifu. Wewe unadhani mtangazaji alifanya kazi yake ipasavyo au mgeni alistahili kupewa muda zaidi?
I'm not really.
Ruto is a thief.
You might have an issue with the president, but also respect the presidency.
I don't respect him. I don't respect him.
I'm saying the office.
I don't.
I'm saying the office.
You go respect him.
I am saying the office.
I don't respect Ruto.
Okay, we take a short break.
I hate Ruto. I hate you, Ruto.
No. It can't.
I hate him.
What kind of?
I hate him for killing my I hate him.
We take that short We do not know whether it's the truth from, and that That is coming from, right?
It is me who has said it.
So I will not also allow you to be on the podium.
Then I don't need to come to the studio.
Thank you very much. No.
If you are going to censor me or suffocate me, then I don't need to come here.
Thank you very much. But Of course, we have to have decorum.
No. You cannot call killing decorum. You cannot call murder decorum. You cannot call theft and corruption decorum. I better never come to a studio where I'm going to be denied the volume and the space to state historic facts.
I'm not really.
Ruto is a thief.
I'm just saying.
And he's patronizing murder of children.
All right.
It is not right. And his best friends are thieves and looters.
This is not All right, hold your horses, hold your horses.
Ruto is a mistake. Tell Ruto to go to court.
Yes.
Let me say this.
Finish, we take a break.
The ethics you are talking. No, don't go to break because Kabando is talking.
No.
I am going to eject to the liver. Napiga hii sindano mpaka kwa liver.
Oh, we need to take a short break.
This is the fear we have.
11 o'clock on the Have to do.
No. What you do? Close the conversation or don't call me because today The Gen Z is why he is terminating me in order for me to
No.
Can he finish?
It's okay.
Just let him finish.
Yeah?
Take a break.
Debarl, Debarl, the regime has gone rogue.
After you finished. Look at that.
It has gone satanic. It is murderous and gluttonous to the extent that William Ruto epitomizes and exemplifies incorrigible merchant of impunity, and the surrogates are working under him, sycophants, are so intolerant of this truth be said. And I say, and I tell you, and I'll say it even in my dream, the greatest tragedy and curse in this country is William Ruto.
But he's still a president of his country.
Now you are talking.
No. Just No.
Stop defending him. You are supposed to moderate.
No. I'm not. I'm saying. No,
That is a fact.
He is accident. He is a president by accident, by a curse.
I'm just saying. There's an office of a president.
No.
President of the Republic.
As a moderator, you must listen to your panelists and stop making judgment.
Okay, we need to take a short.
Yeah. Otherwise, Otherwise, we are going to think that this session is a proxy of Ruto.
I'm just saying.
No. Wait.
No, I'm saying I'm the one who has said it.
Yeah, but listen.
Yes.
If the children were watching you, and they hear No.
Yes. They are happy. They are happy. They are inspired.
And they hear all these things
They are, yes. And they see if they watch.
Allowing every okay to call names to the
If they are watching you, if they are watching you try to storm me, Debarl.
You might have an issue with the
Halafu katika clip moja kutoka Citizen Digital tunamwona Edwin Sifuna akijibu tuhuma za Musalia Mudavadi aliposema kwamba kampeni za Linda Mwananchi ni kama moto wa gazeti. Haya ndio majibu ambayo yanaendelea kusambaa mitandaoni huku Wakenya wakitoa maoni yanayotofautiana.
The massive turnout in Western, were you expecting it ama kidogo tu ilikuwa tu ile ya surprised?
No, places zote tumeenda actually tumekuwa tu surprised. Tuna debate na Babu kati ya Kisumu, Kitengela na Bungoma gani ilikuwa kubwa, lakini labda nyinyi mtuambie, si nyinyi ndio mmeona cameras. Nyinyi mnaona gani ilikuwa kubwa? Babu ana insist bado Kisumu ilikuwa mwecheche kushinda Bungoma, but niliona watu bana wenye sijaiona.
Mwecheche.
But the most important thing ilikuwa ile sherehe kutoka Kanduyi tu kufika hapo Posta Ground. Ai, tulipiga sherehe ingine. Unajua of course DJ ako on point nini. Ilikuwa moto.
Mudavadi describes your tour kama moto wa gazeti.
Ni sawa tu, tunaambia raundi hii tunapika ugali na moto ya gazeti. Lazima iive. Lazima moto ni moto, itakuchoma tu bado. Si tumfunge magazeti za hii wiki mzima tuone kama hatachomeka, alafu tuwashe. Moto ya gazeti haiwezi kuchoma. Tukikumbuka magazeti alafu tuweke mafuta tuwashe, utachomeka tu bado. Bado tunataka kupika ugali na moto ya gazeti raundi.
Okay, is this a wave yenye inapita ama juu tumeona Maragaza, Morara Kebaso?
So sijui tumeanza lini hii shughuli? I think it's been over 6 months now. So we are getting into August. So you compare like for like. Huh? I don't remember any of those people you're speaking about doing the sort of meetings that we've done in almost 17 counties now. And we thank the people for always showing up. Watu wana show up tu, unaona? Na sisi hatuna pressure. At the point wananchi wakiamua kukusupport watakusupport tu. Wakisema pia umewaboa kutoka watakutoka tu. So wananchi ndio watadetermine hii kitu itaishia wapi. So mimi sina pressure.
If you're aspiring to be the president, we have to see the first lady. Are you going to publicize her or
First lady is a public person. She will decide whether she wants people to know who she is or whatever causes that she wants to take up. She's a lawyer like me. I don't tell her what to do. She's more schooled than me. Unajua mimi nilimaliza tu university na nikaenda Kenya School of Law, kwa mpaka na masters. Ni mtu wa environmental conservation. So yeye mwenyewe ataamua vile anataka. If she wants you people to see her face, she will show her face.
The biggest threat to Linda Mwananchi at the moment?
Right now the most important thing ni unity ya Linda Mwananchi, so that hii kitu movement imejengwa na kila mtu. Nawaambianga kila siku hii movement si ya Sifuna. Kuna watu wataki kusikia. It's not about Sifuna. Ukiangalia all those young people, the aspirants, watu wa bunge la mwananchi wenye wana show up kwa hizi vitu, yani hii movement ni ya kila mtu. Ukisikia wanajiita sisi ndio Sifuna, hakuna Sifuna mkubwa kushinda mwingine. Sisi wote ni Sifuna and that is our biggest strength and of course it's also our biggest weakness, ya kwamba if we don't manage it well ati tusambaratike, we'll disappoint a lot of people, because with that great power ambayo umetupatia na hiyo support, it also comes with great responsibility ya kwamba to make sure tume stick together, tutengeneze platform nzuri ile tunaweza uzia Wakenya. Wakenya basically wametuambia ile kitu wanataka tufanye in case to end up in power. So the biggest threat ni hiyo tu, watu kuachana, lakini tumesema hatuachani. Hata kama ni kukosana, mnakosana, mnakaa pamoja, alafu mnarudiana, lakini kuachana hakuna.
Now do you feel so safe na popularity yenye unapata?
Unajua tuliambiwa Kajiado, ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. So me I feel very safe in those crowds. Hapo hakuna mtu anaweza nifanyia kitu yoyote. Kama sasa hiyo crowd ya Kitengela ama ya Bungoma venye uliona. There is venye wa maGen Z husema siri ni numbers. Mkikuwa wengi hivyo ni poa sana, kwa sababu hata wanajua hata wewe ukifanyiwa kitu kuna masifuna wengine wangapi bado cause inaendelea tu. So I feel very safe and I appreciate the support that the people have shown us. It has been quite amazing, amazing, amazing stuff, na tunaomba iendelee tu.
Sasa baada ya kuona video zote tano, je, hizi ni ishara tu za mjadala mkubwa wa kisiasa unaoendelea Kenya au zinaonyesha namna maoni ya wananchi yanavyobadilika kuelekea uchaguzi ujao? Niachie maoni yako kwenye comment section. Ni video ipi imekushangaza zaidi na kwa nini?
Watu wenye wana support Sifuna, najua tumewatch hiyo interview sisi wote, na nilikuwa nasoma comments, watu wanafurahi sana na kizungu yake, lakini kuna swali anahepa, anaulizwa Sifuna, hii mambo ya economy ama kufanya hii nchi endelee mbele, uko na plan gani eh? Ama hii mambo unasema ati kucut cost, kufanya economy kuwe stable, eh? Na ku make sure hatukopi sana, eh? Na watu wasiongezee ushuru, utafanya aje? Sifuna anasema ati yeye ni lawyer, ajui. Ai. Alafu kuna nimenotice akiulizwa zile vitu tatu zenye atafanyia Wakenya anasema ati sijui mambo ya human rights, sijui constitution, sijui nini. Ai. Guys, mi sikatai, life ya Wakenya ni important sana, hakuna Mkenya anafaa kukufa, lakini kusema barabara na hizi project zenye Ruto anafanya si za maana kwa Wakenya, hii mambo ya housing si ya maana, SHA si ya maana. Ai, nimemsikia huyo Mluhya mwenzangu, sidhani kama nitasema mimi ndio Sifuna. Hapana, wacha aende akae chini na watu wenye anasema wanakaa waelewane. So Sifuna ajui hata kama atasimama president ni nini anafaa kufanya, like ye mwenyewe ana conviction ya kukuwa president, ajui ni nini hii nchi inahitaji. Guys, ama nyinyi ndio mna force Sifuna kuwa president? Ai, wacha afanye fanye hizi interviews kabisa tujue. Guys, msipe Ruto mtu mwenye ana plan mpya ya Wakenya. Wakenya si wajinga. Haya.
E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.